Katika Dada Jijue TV Show, bosi na mfanyakazi wake watajifunza changamoto, umuhimu na nguvu ya mfanyakazi wa nyumbani. Dada Jijue TV Show itafurahisha, itasisimua na kufundisha familia. Dada Jijue leo
Ulikuwa unalia mwanzoni.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa unalia sasa?
Kutokana labda sijapangilia kazi zangu vizuri. Kidogo bosi akija anakuta labda chakula hakijaiva kidogo anaanza kulalamika na mimi naumia.
Tujitahidi hata kwa motivate, sio mpaka mshahara wake wa mwisho wa mwezi tu. Motivate msichana, mpeleke asuke. Ukiona kimtumba huko njiani, hata kama sio ya dukani, mchukulie.
Ni muhimu kuwa mwaminifu. Wasichana wengine wanakuwa na tabia, bosi wake akitoka, majirani ndio wanakuja kuomba kitu. Dada, naomba unipe sukari. Dada, naomba unipe mafuta. Hey, ngoja nitakupa tu mama akiondoka. Sio wizi huo, mimi nauita ni wizi.
Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, kaa katika TV yako, fungulia Star TV kuburudika na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe wacha huzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara ng'ara.
Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Dada Jijue Dada Bora. Dada Jijue Dada Bora ni kipindi chetu kipya kabisa ambacho tumeanza nacho kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wafanyakazi wa majumbani waweze kujitambua na waweze kujikomboa. Kwa hiyo katika Dada Bora tunakutana na wafanyakazi mbalimbali wanaofanya kazi za majumbani, kuweza kufahamu historia zao, walipotokea na kuweza kufahamu ndoto zao na wanataka baadaye kuwa kufika wapi au kuwa kina nani, na ili tuweze kuwasaidia kufikia ndoto zao. Kwa hiyo vile vile tunakuwa na waajiri wao na wao wanaweza kuzungumza machache kuhusiana na wafanyakazi wao. Lakini mwisho tunaweza kuwa expose au kuwahusisha na shughuli nyingine za hapa na pale katika kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo naomba nikualike sana leo tukiwa tupo katika familia ya Makene, na katika familia hii yupo dada Ana ambaye anafanya kazi mahali hapa. Dada huyu leo imekuwa ni bahati, ni fursa nzuri tuweze kusikia historia yake, na naomba nimkaribishe ili kwa pamoja tuweze kuenjoy historia ya dada Ana. Karibu sana.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Kwa hiyo naomba nimkaribishe kwako dada Ana ili yeye aweze kutupa historia ya maisha yake, na kupitia hiyo historia ya maisha yake tutaweza kuelewa na kujua huyu dada ana ndoto zipi, lakini vile vile tunaweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kumsapoti ili aweze sasa kujitambua na aweze kujikomboa. Karibu sana dada Ana, karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Okay.
Habari za huko?
Salama kabisa.
Karibuni.
Asante, umependeza.
Asante na wewe pia.
Asante. Sasa dada Ana, tungependa kufahamu historia yako.
Mimi naitwa Ana, ni mwenyeji wa Singida. Yeah. Na kuhusu elimu, mimi nilisoma mpaka darasa la pili, wazazi hawakuweza kunisomesha. Yeah. Na baada ya hapo niliweza kukaa miaka michache nyumbani. Baada ya muda nikaweza kwenda Mwanza kwa ajili ya kufanya kazi. Na nilipoenda kule nilikaa kama mwaka mmoja. Nilivyoona bosi wangu kama hana ushirikiano wa kutoa mshahara, niliamua kurejea nyumbani.
Mpaka sasa ukarudi nyumbani, nini kiliendelea baada ya kuona bosi wako alikuwa hakulipi mshahara ukarudi kwenu? Nini kilitokea?
Baada ya kurudi nyumbani, niliona sio vyema kukaa nyumbani tu. Niliamua kuondoka tena kuja huku Dar. Ndio nikaja kuanza kufanya kazi huku. Na huku nimekuja tangia mwaka juzi. Mwelekeo wangu nifanye kazi ili niweze kusoma. Ndio malengo yangu, labda nikisoma kwa baadaye kama naweza nikafanya biashara.
Kwenye kusoma umepanga kusoma nini?
Kwenye kupanga kusoma, nimepanga nisomee ujasiriamali ili niweze kupanga biashara zangu ziweze kwenda vizuri. Yeah.
Ndio biashara unayoipenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uisomee, usomee kwanza biashara au ujasiriamali.
Ndio. Ndio.
Basi Ana, tunashukuru kwa angalau kuweza kufahamu historia yako kwa ufupi, lakini kikubwa zaidi tungependa kujua sasa hii kazi ambayo unaifanya, wewe unaichukuliaje? Kwa sababu umekuja mwaka juzi, umeshakaa muda mrefu. Wewe kazi yako hii unaichukuliaje?
Mi naichukulia kazi hii kama kazi nyingine na naipenda tu kufanya kama kazi zingine pia.
Okay, na katika kazi yako labda mpangilio wa kazi unauwekaje ili usione hii kazi ni mzigo kwako?
Napangilia mipango yangu vizuri ili na kazi zangu ziweze kwenda vizuri na mapumziko pia.
Mapumziko kivipi?
Yaani nikifanya kazi labda kuna muda niweze kupumzisha mwili angalau hata kwa saa moja ili nisiweze kuchoka sana. Yeah.
Yeah. Ana, pia kwenye hizi kazi unakuta mara nyingine kuna mgongano kati ya bosi na mfanyakazi, kwa sababu unakuta labda mfanyakazi haelewi vizuri shughuli zake. Labda wewe kwa upande wako hilo limewahi kukutokea?
Liliwahi kunitokea kwa upande wa nyuma, ila baada ya kuhudhuria semina yenu niliweza kufanya vizuri.
Labda upande wa nyuma kabla ya kuhudhuria kwenye semina zetu, nini kilikuwa kinatokea baina yako wewe na bosi? Mgongano ulikuwa ni nini hasa?
Mgongano ulikuwa kutokupangilia kazi na kuwa busy na simu na kitu ambacho kilikuwa kinamuudhi sana bosi wangu.
Kufanyaje?
Yaani ile kuwa busy sana na simu na kitu ambacho kilikuwa kinamuudhi sana bosi wangu. Yeah.
Na hiyo busy na simu sana ulikuwa unakuwa busy kwa nini?
Kutokana labda watu wakinipigia,
Watu gani? Ndugu, marafiki au?
rafiki zangu, yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukawa unaongea na simu sana kuliko kufanya kazi.
Yeah.
Unaposema umeachana na simu, maanake umeacha kutumia kabisa simu au?
I know, sio kwamba nimeacha kutumia kabisa, ila nimepunguza muda ambao na kazi zangu naiweka pembeni, ndio.
Okay. Labda katika utendaji wako wa kazi, ni vitu gani ambavyo umeweza kuvifanya vizuri zaidi tofauti na ulivyokuwa unafanya mwanzo?
Vitu ambavyo nimeweza kufanya vizuri ni kufanya usafi vizuri na pamoja na kupanga nyumba vizuri.
Kuosha vyombo je?
Na kuosha vyombo na kulikuwa najua. Japokuwa ilikuwa sijui kupangilia vizuri kazi.
Okay. Kwa hiyo ratiba ya siku ndio ilikuwa inakusumbua kwamba uanze na kipi na pia hicho kitu ukifanyeje ili uweze kukifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi tangu umehudhuria semina mambo ni mazuri.
Ndio.
Okay. Labda jambo la mwisho kabisa Ana, tungependa kujua kama una tatizo lolote ambalo unakutana nalo, kitu kama kikwazo au changamoto.
Sina changamoto yoyote, kitu chochote kikitokea na naongea na bosi wangu tunaelewana vizuri. Kusema kweli hamna kazi ambaye, hamna changamoto yoyote ambaye napitia. Na kazi yangu naifanya vizuri naifurahia.
Sasa hivi unaifurahia.
Ndio.
Lakini mwanzo ulikuwa umekata tamaa.
Kidogo ilikuwa hata machozi natoa kabisa.
Ulikuwa unalia mwanzoni.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa unalia sasa?
Kutokana labda kama sijapangilia kazi zangu vizuri. Kidogo bosi akija anakuta labda chakula hakijaiva kidogo anaanza kulalamika na mimi naumia kusema kweli. Ila kwa sasa hivi hamna vitu kama hivyo. Yeah.
Basi mtazamaji wa kipindi chetu cha Dada Jijue Dada Bora, bila shaka umeweza kusikia vizuri stori ya dada yetu Ana. Kwa kweli ni maisha ya watoto wengi sana wa kike ambao wanafanya kazi za majumbani. Unakuta ya kwamba historia zao ni kutokana na umaskini mkubwa uliopo katika jamii yetu, tumeshindwa kuendelea kielimu na matokeo yake ni kwamba tunaishia kuja kuanza kufanya kazi za majumbani, ambacho sio kitu kibaya, ni sehemu ambayo unaweza kuanzia na ukafika sehemu nzuri kama wengine ambavyo tumeshapita huko. Tulianzia kufanya kazi za majumbani, lakini leo tunafanya vitu vikubwa katika jamii. Kwa hiyo sio dhambi ukianza kufanya kazi za nyumbani, na wala sio dhambi kwamba wewe ulishindwa kupelekwa shule, ila wewe sasa unafanya nini ili uweze kujikwamua kutoka hapo ulipo? Ndicho ambacho tunakifanya katika kipindi hiki cha Dada Jijue Dada Bora, uweze kujitambua na uweze kujikomboa. Kwa hiyo tayari dada ameshapanga mipango yake ya kwamba baadaye atakuwa mjasiriamali, ya kwamba atajiendeleza kielimu, na elimu ziko nyingi. Yeye atajikita katika elimu ya biashara kwa sababu ndiko anakoamini kwamba atapata mafanikio. Kwa kweli ni stori nzuri sana ambazo zinahamasisha na zitatuamsha wengine ambao pengine tunafanya hizi kazi na hatujafikiria maisha yetu ya mbeleni itakuwaje. Kwa hiyo namshukuru sana dada Ana na tunampongeza sana kwa kuweza kuwa dada bora, dada ambaye amejitambua na ambaye atajikomboa kama kweli atayatimiza yale ambaye ameyakusudia. Sasa ni wakati ambao tunaenda kuzungumza na mwajiri wake ili tuweze kusikia na yeye kwa upande wake anasemaje kuhusu mfanyakazi wake, lakini vile vile anamchukuliaje mfanyakazi wa ndani. Kama kawaida, unajua kuna yale maswali yetu ya msingi ambayo wewe kama una mfanyakazi wa ndani lazima ujiulize, hata kama hatujakufikia, lakini jiulize, unamchukuliaje mfanyakazi wako wa ndani? Na mambo mengi ambayo utamsikia bosi wake dada Ana akisema. Baada ya hapo tutaendelea na kipindi. Bado dada Ana sijamwaga kwa sababu kuna swali letu la mwisho ambalo tutamuuliza. Kwa hiyo kaa hapo hapo ili uweze kujua dada Ana tutamuuliza swali gani.
Anza mwendo. Ng'ara, ng'ara, ng'ara.
Mimi kwa majina naitwa Mrs. Sarah Makene. Mimi ni mwajiriwa wa serikalini, ni daktari, na muda wangu mwingi nautumia nikiwa kazini, tuseme like kama nusu ya siku naitumia nikiwa kazini. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu nyumbani anakuwepo msaidizi na mimi nakuja labda muda wa jioni tu. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo basi, mimi dada ya nyumbani msaidizi ni zaidi ya kusema ni msaidizi. Mimi namchukulia kama ni mdogo wangu. Kwa sababu kwanza yeye ndo anayekuwa anajua vitu vingi sana. Kwa mfano saa ingine hata naweza nikaondoka sijaacha hata ratiba ya chakula nyumbani, lakini anaweza akafanya mambo yote na nikakuta vitu viko sawa. Kwa hiyo naweza nikasema ni mkono wangu wa kushoto. Ni zaidi ya msaidizi yani.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Ana amekuja kwangu, yani tangu alivyokuja alionyesha kwamba ni msichana anayempenda Mungu. Anapenda kujihusisha na mambo ya kanisa.
Na mimi naamini kabisa kwamba mtu akiwa karibu na Mungu hata tabia yake inakuwa nzuri. Kwa hiyo kitu nilichojaribu kufanya ni kumuencourage kwa mambo ya Mungu kanisani. Awe anahudhuria ibada, anahudhuria ibada za katikati ya wiki, anaenda Jumapili kanisani. Ule muda ninaokuwa na nafasi mimi ninapokuwa nyumbani namwachia yeye akajihusishe na mambo ya kanisa. Na pia kitu kingine ni pale ninaposikia labda seminars zinazohusu wadada, kujaribu kumpeleka naye akajifunze, akapate mawazo na wengine. Na kumruhusu kutoka saa nyingine akihitaji kwenda mahali. Kama mimi niko nyumbani namruhusu aende akatembee, afanye vitu kama hivyo. Yaani sijambana ile sana, ninapokuwa free namruhusu naye afanye mambo yake.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Tungependa kujua pengine katika hizo semina ambazo ameshiriki, kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona,
Mabadiliko ni makubwa sana nimeona, na hata yeye mwenyewe huwa ninamwambia. Nilishamwambia yani ungekuwa hivi tangu ulivyofika, labda sasa hivi hata nisingekuwa na wewe, ungekuwa nishakuozesha yani. Sababu sasa hivi ameshakuwa ni mtu ambaye unaweza kumwachia nyumba, ninasafiri, namwachia nyumba na unakuwa huna wasiwasi, unakuta kila kitu iko perfect kwenye mpangilio mzuri.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
labda katika kujaribu kumsaidia zaidi kimaisha, kuna vitu vingine ambavyo pengine umejaribu kuona kwamba licha ya yeye kupata mume na kuolewa, labda kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia katika maisha.
Yeah. Kitu ninachojaribu kumwambia ni mara nyingi kwamba inabidi yeye kama mwanamke awe na ndoto za kujikwamua kiuchumi. Sababu naambia hata yeye anaona mimi ninavyoishi. Mwanamke ukiwa una kitu cha kufanya ni tofauti sana na ukiwa unakaa nyumbani. Na hata mwenyewe namwambia usione ugomvi mwingi unaotokea kwenye nyumba ni kwa sababu ya mwanamke kutokuwa na kipato. Kwa hiyo usijali kwamba elimu huna au vipi, lakini tegemea na malengo yako. Na kitu kikubwa hasa nilichokuwa najaribu kumshauri na kumuinsist na ambacho kiko kwenye mpango ni cha yeye kwanza kurudi shule. Akirudi shule apate ile elimu ya msingi kwanza, then kutoka hapo tutaona mwenyewe atakachoamua kufanya. Yeah.
Sasa labda jambo lingine ambalo ungependa kumshauri Ana ni nini?
Mara nyingi nakaa kumuhusia swala kubwa kuhusu kuwa mwangalifu na mahusiano, especially ya vijana vijana. Si tunaishi huku mitaani, mtu akiona kapendeza siku mbili ana amesuka, anaanza kumzengea zengea. Lakini najaribu kumwambia kwamba mtu anakupenda pale unapokuwa kwa mtu, kwa sababu hiyo gharama ya kusuka haiko kwake, hauli kwake. Lakini atakurubuni siku mbili, ukienda kwake mambo yatakugeukia. Umekaa kwa mtu sasa hivi unasukwa, unakula vizuri. Ukitoka hapo ukienda atakuweka nyumbani, hauna kitu cha kufanya, hauna kitu cha kuingizia chochote, utabaki na njaa. Yaani itakuwa ni umemess up maisha yako. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kutulia, na hasa hasa Mungu ndio kiongozi mkubwa. Ukitulia kwa Mungu kila kitu kitakuja automatically.
Labda una neno lingine la mwisho labda ungependa kuzungumza na waajiri wengine.
Neno kubwa ni kwamba msaidizi sio mtu, yani tusiwadharau. Tusiwadharau, tuwaheshimu wanapokuwa na matatizo, tuwasikilize. Na okay, yani tujitahidi hata kwa motivate. Sio mpaka mshahara wake wa mwisho wa mwezi tu. Motivate msichana, mpeleke asuke. Ukiona kimtumba huko njiani, hata kama sio ya dukani, mchukulie. Yeah.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Na imani umeendelea kufurahia mazungumzo ya bosi wake dada Ana, na Kwa kweli na sisi tunafurahia kabisa kutokana na hayo yote ambayo ameweza kuyazungumza, lakini na imani tunaendelea kujifunza sisi wengine namna ya kuweza kutengeneza mahusiano mazuri ili tuweze kutengeneza familia salama na tuweze kuwa na jamii salama, kwa sababu mahusiano ndio kitu cha msingi sana katika baina ya mfanyakazi pamoja na mwajiri wake. Kwa hiyo tunafurahi sana kuweza kumsikia mwajiri wa dada Ana.
Anza mwendo. Ngara, ngara, ngara.
Sasa ni wakati jamani wa kwenda kuona yale ambayo huwa tunayazungumza katika semina zetu. Tunaye dada yetu Glory ambaye anatuongoza maeneo hayo. Yeye anatoaga mafundisho kwa wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kuambia yale mambo ya msingi ambayo mfanyakazi wa nyumbani akiwa nayo anaweza akawa ni dada bora na anaweza akajikomboa. Kwa hiyo twende sasa leo tuone kipengele hiki ambacho leo atatufundisha sote kwa pamoja, ambao tumepata bahati au fursa ya kuangalia kipindi hiki cha Dada Jijue Dada Bora. Karibu sana dada Glory.
Ni muhimu kuwa mwaminifu. Wasichana wengine wanakuwa na tabia, bosi wake akitoka, majirani ndio wanakuja kuomba kitu. Dada, naomba unipe sukari. Dada, naomba unipe mafuta. Dada, naomba unipe kitu fulani jamani. Dada, naomba mchele kidogo. Ngoja nitakupa tu mama akiondoka. Sio wizi huo, mimi nauita ni wizi. Yaani kibaka kabisa, kama kibaka mwingine anayekwapua huko barabarani. Kwa sababu mimi mwenye nyumba sipo. Huyu mtu kama ana nia nzuri, kwa nini hakuniomba mimi? Akasubiri mimi nimeondoka, akaanza kukuomba wewe. At least labda ameomba chumvi. Kwa sababu mazingira haya jamani hayakwepeki. Tunakaa na majirani. Wengine tunakaa nyumba za kupanga, kuna wapangaji wengi. Ameomba chumvi siku ya kwanza, tunajua bahati mbaya alichelewa, labda chumvi imemwishia, hakuona kama chumvi imeisha kwenye kikopo. Sasa amekuomba leo, na kesho tena chumvi, na kesho kutwa chumvi, ushtuki tu. Au anaondoka kabisa tena mtu, dada naomba mchele, jamani na mchele tena. Mama anashangaa siku mbili, jamani mbona mama mafuta yameisha? Mama anashindwa kuelewa. Kwa mahesabu yake aliyokuwa amepiga, alikuwa anaona haya mafuta yanamfikisha mwezi. Lakini anashangaa nusu mwezi tu vitu vimeisha. Anashindwa kuelewa ni nini. Kumbe ana nyumba hizi mbili, ya kwake na ya jirani. Kwa hiyo sasa kutoa vitu, yani mtu ameomba chumvi siku ya kwanza ni kitu cha kawaida. Lakini na ya pili lazima umshtukie huyo mtu. Sawa jamani, huko ni kutokuwa mwaminifu na huo ni wizi kama wizi mwingine ambao inabidi mara moja uache.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Dada Jijue Dada Bora, naendelea kukushukuru sana kwa kuendelea kuangalia kipindi hiki. Tumeona sehemu ya mafunzo, semina kwa ajili ya kuweza kutoa uelewa kwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini vile vile tunakuwa na kipengele kingine au mafunzo mengine ambayo yanakuwa tunafundisha kwa vitendo. Mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumeona kwamba ni changamoto kwa wafanyakazi wetu wa majumbani na hakuna mahali ambapo huwa wanapelekwa kufundishwa. Basi ni vyema sisi tukaweza kuwakutanisha wale ambao watapenda kuleta wafanyakazi wao, wale wafanyakazi ambao watapenda kujituma na kusema kwamba hebu ngoja niende nikaongeze maarifa ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kujifunza. Naomba sasa twende tukaangalia mafunzo kwa vitendo ambayo tulifanya, na kwa kuwa ni mafunzo ambayo yalikuwa yanaongelea vitu mbalimbali, tutaendelea kukuletea ili uweze kujifunza, na imani kabisa utakuwa umepata kitu kutoka katika mafunzo haya kwa vitendo. Kwa hiyo tuliongozwa na dada yetu Salome ambaye yeye alitufundisha vitu vingi kuhusiana na swala zima la mapishi. Kwa hiyo twende tukaone haya mafunzo kwa vitendo. Leo tutajifunza nini?
Kwa hiyo tunaomba tujifunze kwamba kila wiki tujiwekee, jamani, kila wiki, mimi kila wiki siku fulani ni siku ya usafi wa jiko. Kila wiki lazima nisafishe jiko. Sio nakaa miaka ndo nakuja kusafisha jiko, hapana. Kila wiki unakuwa unasafisha jiko. Kwa sababu gani tunasafisha jiko? Tunasafisha jiko kwa sababu sio kila siku napikia jiko lilo hivyo. Matokeo yake maana unapokuwa unapikia jikoni bila kusafisha, mafuta yamemwagikia kidogo kwenye jiko, ile harufu Inapaa, inaingia ule mvuke kwenye chakula. Matokeo yake tunapata food poison. Kwa hiyo basi, na pia kwa usalama jiko letu hili liendelee kudumu kwa muda mrefu, linatakiwa liwe nasafishwa, liwe safi, na hata kwa chakula chetu tunachokipika kiwe kisafi na harufu nzuri. Kwa hiyo nitakuwa tusafishe jiko vizuri kwa maji yenye sabuni. Maji safi na yenye sabuni tunasafishia jiko, pia tunasafishia sehemu ya jiko hapa chini yake. Ufute kwa uaminifu jamani. Katika kila kazi kuna uaminifu, hadi kazi ya dada ya nyumbani sasa, kani mimi naiba hela, mimi sisiibi hela. Ukisafisha vibaya ni kutokosa uaminifu. Uaminifu utaona upo kila sehemu. Hapa ukisafisha vibaya ukaacha mavumbi, kwani mimi hapa kama nimeiba hapa, au si uaminifu? Hapana, huo unakuwa sio uaminifu. Unatakiwa usafishe sehemu yako kwa uaminifu na uipende kazi yako, uhakikishe sehemu unayosafisha hata nikijiangalia hivi unajiona. Sio unapika unasafisha tu unasafisha huku nywele zako ziko wazi, utakuwa unasafisha nini? Unasafisha nywele ziko wazi zinaangukia hapo hapo, safisha. Unakuja hapo unakatakatia vitunguu. Hapana, unatakiwa wewe mwenyewe uwe msafi, usio mpaka losheni au krimu. Unatakiwa wewe mwenyewe ufunge kitambaa nywele zako, nguo zako ziwe safi, uwe msafi ndio unasafisha.
Mtazamaji wa kipindi cha Dada Jijue, Dada Bora, mpaka hapo tunakuwa tumekaribia kumaliza kipindi. Lakini nilikwambia dada Ana bado sijamuaga kwa sababu kuna jambo ambalo tungependa kusikia na yeye anatujibu nini au mtazamo wake ukoje. Na jambo lenyewe ni lile lile ambalo tulikuwa na swali letu, tunasema ni sehemu ya wewe kujiongeza, kuongeza kaufahamu kako kuhusu jambo hilo. Unaweza ukalichukulia ni dogo, lakini ni kitu kikubwa ambacho kipo katika maisha yetu ya kila siku, ya watoto wetu na kadhalika. Kwa hiyo tuna swali ambalo tulisema jamani, tunakuwa na watoto na dada Ana pia ana mtoto ambaye anamlea hapa. Sasa mtoto anapopaliwa, wewe huwa unachukua hatua gani? Unafanyaje? Kwa hiyo swali letu pia litaenda kwa dada Ana. Dada Ana, una mtoto unayemlea?
Yeah.
Akipaliwa unafanyaje?
Akipariwa naweza nikampa maji. Ndio.
Sasa unampa maji ili iweje?
Ili asiweze kuendelea tena kupariwa.
Kwani akipaliwa anafanyaje?
Akipariwa anakuwa na hali kama amekabwa na kitu fulani. Kwa hiyo
Wakati amekabwa anakuwa amefanyaje? Amekodoa macho au anani?
anakuwa kama anakohoa fulani vile.
Aha.
Yeah.
Sasa mtu anakohoa na unampa maji hapo hapo. Empata picha. Inakuja hiyo?
I know.
Ulishawahi kufanya hivyo?
Nishawahi kufanya.
Kwa hiyo hayo maji alikunywa?
Mi nilikunywa mimi mwenyewe kwa sababu nilipariwa mimi mwenyewe. Niliweza kunywa maji.
Na ikaisha.
Ndio.
Kwa hiyo unaamini hata mtoto akipaliwa utampa maji?
Naweza nikampa maji.
Haya, sawa. Jamani, hayo ndio majibu ya dada Ana. Sasa wewe mtoto akipaliwa unafanyaje? Wewe tutumie jibu lako. Kwa hiyo ni swali la msingi sana, jiulize watu wanafanyaje na wamejifunza wapi? Yaani, lakini kitaalam, kwa nini kwanza mtu anapaliwa na inatakiwa ifanyweje? Hapa hapa utapata majibu, lakini usiwe na haraka. Kwanza tunataka tusikie watu mbalimbali wana majibu gani na hata wewe una majibu gani.
Anza mwendo ngara ngara ngara.
Tunaenda mwisho kabisa wa kipindi, lakini tuna zawadi kwa ajili ya dada yetu, dada Ana. Tuna zawadi kwa ajili yako. Hatujui kama utaipokeaje, lakini zawadi yetu tungependa kujua kama una akaunti ya benki
Hapana.
au una akaunti. Na je, ulishawahi kutamani kuwa na akaunti?
Ndio.
Sasa ukipata mshahara unauweka wapi kama huna akaunti?
Nikipata mshahara naweka tu ndani, lakini ilikuwa napenda sana kufungua akaunti kwa muda huu. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hela zako umezificha tu ndani.
Ndio.
Okay. Basi sisi kama kipindi cha Dada Jijue, Dada Bora, tumeona kwamba ni vyema dada ambaye tutafanya naye kipindi tuweze kumpa fursa ya yeye kufungua akaunti. Kwa hiyo tutakwenda kukufungulia akaunti kwa gharama zetu, alafu wewe utakapokuwa sasa na zile hela zako ulizonazo utakuwa unazihifadhi kwenye akaunti yako ya benki ili hela zako ziweze kuwa salama.
Kwa sababu si unajua unapoishi kwenye nyumba pia kuna watu wengi, zinaweza zikapotea, hizo mambo zinakuwepo.
Yeah.
Na pia usimtamanishe mtu kitu, si unajua tena ni usije ukamlaumu mtu.
Okay.
Kwa hiyo sijui wewe kwa upande wako utapenda tukufungulie hiyo akaunti?
Ndiyo, nitapenda.
Yaani zawadi yetu hiyo tunaona ya kwamba itakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Wewe si unataka kuwa mfanyabiashara?
Ndiyo.
Labda ukiamua kuanzia sasa ukifanya miaka 5 kazi, mshahara wote wa miaka 5 kweli utaacha kukusaidia wewe kuanza kufanya biashara kuuza nguo?
Utanisaidia.
Itakusaidia eh? Na vile vile pesa zako zitakuwa ziko salama. Mambo ya mitumba imepita hapo, unaingia ndani unatoa hela mara moja ushanunua nguo. Karanga zikipita unazo. Si unajua eh?
Ndiyo.
Tutakuepushia hizo tamaa tu za vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikafanya hela yako isije ikakusaidia baadaye.
Okay.
Ndio maana tunataka uwe na akaunti, uwe unahifadhi hela zako kule. Sawa?
Okay.
Mpaka hapo sasa nakuwa nimemaliza na dada Ana, na nina imani utakuwa umeweza kupata kitu kwenye kipindi chetu cha Dada Jijue Dada Bora, kwa sababu ni Dada Jijue. Tunasema dada huwezi kujijua jamani. Hilo jina lina maana. Dada ujijue, ujitambue. Ukishafanya hivyo utakuwa dada bora, kwa sababu mtu aliyejitambua siku zote anafanya vitu ambavyo ni sahihi, kuanzia mpangilio wa kazi zake, kuanzia maamuzi yake, afanye nini na nini asifanye. Baada ya hapo lazima uwe dada bora, lazima. Ndio maana tunakwambia hii ni Dada Jijue ambayo itakufanya uwe dada bora. Sawa? Nakushukuru sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, Dada Jijue mstaafu. Tukutane wiki ijayo.
Binti mara siku zote ni shujaa, kila utendalo maishani utafanikiwa. Achana na majungu, usisikie wasemayo, piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe.